Kwa hiyo mimi ni kwa jina maarufu nafahamika kama Chino, nikasema na mimi nitajumuika na nitasapoti kwa kile nitakachojaliwa. Kwa hiyo karibuni sana, tuko kuna Chino Park hapo, ukiwa unatoka hapa kuna baa mpya imefunguliwa inaitwa Chino Park. Na hivi karibuni tutaandaa kitu kikubwa sana. Kuna Chino Park Jogging Club inakuja. Kwa hiyo tutazindua rasmi. Siku ya kuzindua tutawaita watu wote, tutakuwa na vitu vya kutosha. Mbuzi wataanguka wa kutosha, supu za kutosha. Kwa hiyo mjiandae na tutafanya itakuwa ni kubwa sana. Karibuni sana sana.
Ni polisi kata wa kata hii ya Kimara. Kata ya Kimara inakusanya mitaa 6, kwa hiyo Golani ni mtaa mmoja wapo. Sisi huwa tuna taratibu ya kuzunguka kila mwezi katika hiyo mitaa 6, mtaa mmoja. Kwa hiyo kwa mara hii imeangukia Golani. Mwezi unaofuata tutakuwa pale Kimara Baruti, pale Puma pale. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Unatumia fursa hii ya kufahamiana, lakini vile vile kutengeza link. Sawa eh? Ili maendeleo yaweze kupatikana. Lakini kuna umuhimu mkubwa wa kufanya mazoezi. Wataalamu wa afya nao tutawapa dakika 5 ili waje kutueleza ni kwa nini tunafanya mazoezi. Kwa nini jeshi la polisi tunahimiza wananchi wafanye mazoezi? Kwa nini jeshi la polisi tunahimiza wananchi wafanye mazoezi? Kuna umuhimu mkubwa unapatikana kwa kupitia hayo. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane. Mazoezi ni afya, mazoezi ni uchumi, mazoezi ni maendeleo. Awe.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya sote, lakini niwashukuru sana wanamichezo wote kwa kujumuika na sisi au kwa kushiriki tukio hili muhimu. Kama alivyosema kamanda wetu Musa wa polisi kata ya Kimara, ni utaratibu wetu kata ya Kimara kwamba kila mwezi tunafanya mazoezi ya pamoja kwenye mtaa husika. Kwa leo ilikuwa zamu yetu kwa maana ya Golani. Kama mwenyekiti wa mtaa niwashukuru sana wale mliohudhuria, lakini michezo inatuunganisha, inadumisha undugu. Kwa wale ndugu zetu ambao wametoka nje kidogo na mtaa wetu, niwakaribishe sana, lakini niseme kwamba tunawapenda wageni. Kwa hiyo karibuni sana, lakini kipekee nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana uongozi wa Chino Park. Wamekuwa wadhamini wetu wa mambo mengi mbalimbali. Kuna kaoshi pale, kuna mambo mengi yanafanyika pale ya kibiashara. Kwa hiyo ndugu yangu tukushukuru sana kwa kutupa ushirikiano mkubwa. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana Kumbota Dispensary. Huyu bwana anatoa huduma ya afya kwenye mtaa wetu wa Golani ya zahanati bingwa kabisa kwenye mtaa huu. Sasa na leo akasema hawawezi kuwa nyuma, lazima wawepo eneo la tukio, wahakikishe afya za watu zinapimwa, watu wanapima damu zao, watu wanapima pressure bure kabisa bila shilingi. Wapigeni makofi mengi sana Kumbota Dispensary.